Maalum kutoka NYTV. Naam, tumerejea tena, bado niko hapa na watumishi wa Mungu. Hiki ni kipindi maalum na hapa tumekuja Goba kwa ajili ya kuongea na watumishi wa Mungu kujua safari ya wito mpaka utumishi ambao anaufanya hapa katika kanisa la Goba ambalo liko huku hapa hapa Dar es Salaam Tegeta A. Tuendelee pale ambako unasema hukuona kama ni kitu serious sana. Tuanzie hapo.
Asante sana. Kwa hiyo baadaye wazazi wangu walinitoa katika shule mojawapo ambayo nilikuwa nasoma, alafu wakanipeleka shule za mbali. Ndipo ambapo sasa nikajikuta niko mbali na wazazi na nikaanza kuwa serious zaidi na mambo ya Mungu na mambo ya wito. Hicho ndicho kitu ambacho naweza kukisema, na labda nisichukue sana mambo ya nyuma, lakini nianzie tu pale katikati. Kanisa ambalo naweza kukumbuka lilileta impact kubwa kwenye maisha yangu ni kuanzia kanisa la Tanzania Assemblies of God Hebron Spiritual Center ambalo liko pale Lindi mjini, mkoa wa Lindi, wilaya Lindi mjini pale. Wakati huo lilikuwa likichungwa na mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Mchungaji Godson Molel au Olemika Stone Molel, ambaye alikuwa askofu wetu wa jimbo letu la Lindi kwa wakati huo. Na nilipotoka pale niliondoka. Hilo ndo kanisa ambalo naweza kusema safari yangu kubwa ya utumishi ilianzia pale. Naweza nisikumbuke exactly, lakini bado nilikuwa ni kijana mdogo. Nilikuwa ni kijana mdogo, nikaondoka nikaenda Babati Manyara. Babati mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati, sehemu moja inaitwa Dareda. Dareda ni sehemu ndogo ndani ya wilaya ya Babati. Nikakutana na mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Martin Buha, na baba yangu mzazi alikuwa amefariki wakati huo, ilikuwa ni mwaka 2010 kama sikosei, mwezi wa 3. Kwa hiyo nililazimika kwenda pale Babati Dareda kwa sababu ya majukumu fulani ambayo baba alikuwa ameacha, ilibidi nikayafanye. Kwa 2010 nikaingia Babati, nikaishi pale na kuabudu katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Agape Temple Dareda, na yule mchungaji yuko paka leo anaitwa Mchungaji Martin Buha. Yule baba, ndugu mtangazaji, naweza kusema aliathiri sana utumishi wangu. Ni baba mzuri mwenye malezi mazuri, lakini pia moja ya sifa njema ambayo sitasahau kwake ni mwalimu mzuri. Akisimama madhabahuni anajua kuwasilisha jumbe zake vizuri sana, kiasi kwamba unaweza ukamuelewa. Kwa hiyo nilikaa naye miezi kadhaa, baadaye nikamfuata nikamwambia, baba, mimi natamani kuwa mwalimu mzuri kama wewe. Akaniweka karibu, akaanza kunipa vitabu vya kufundishia, vitabu vya kujifunza neno la Mungu. Na nakumbuka sasa hapa nitaanza kukumbuka na miezi. Mwezi wa 10 mwaka 2010 kukawa kuna sikukuu ya CS, na wakanipanga mimi kuhubiri kwa mara ya kwanza kwenye kanisa kubwa lenye watu mamia, sasa hivi la watu kama 600 lile kanisa nadhani. Sikumbuki wakati ule lilikuwa na watu mia ngapi. Kwa hiyo wakanipanga nikahubiri ile sikukuu ya idara ya vijana mwezi wa 10 mwanzoni. Kwa kweli nilifanya vizuri kwa neema ya Mungu. Baadaye yule mchungaji akaniita ofisini akaniambia, kijana, kuna neema ya Mungu ndani yako, hasa kwenye eneo la wito wa kuhubiri na kuwa mchungaji. Jambo moja, ndugu mtangazaji, ambalo sitalisahau, aliniambia usiache kusoma, endelea kusoma, lakini sikio lako liwe wazi kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikajifunza pale kwamba kumbe pia unaweza ukaendelea kumsikiliza Roho Mtakatifu na kujiandaa na wito huku unasoma elimu ya kawaida kabisa. Kwa hiyo elimu ya kawaida kimsingi na mchango mkubwa sana kwenye eneo la wito tulionao. Kwa hiyo mimi niliachana na yule mzee mwaka 2010. Nikamwambia baba, asante, mimi naondoka sasa hapa Babati Dareda. Nikaondoka nikahamia Dar es Salaam kuja kujiendeleza kitaaluma zaidi, na nilikuwa nafanya kazi VETA wakati huo kama mwalimu. Nika resign kazi pale VETA, nikaja Dar es Salaam kujiunga na masomo ya shahada Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kusoma shahada yangu ya kwanza, bachelor degree of education, shahada ya kwanza katika elimu ya watu wazima na maendeleo ya elimu kwa ujumla. Nikasoma pale, nikaendelea na taaluma yangu, na wakati huo sasa nikatafuta kanisa, nikasema nitafute kanisa zuri ambalo litalea wito wangu, litalea utumishi wangu. Na kulikuwa na makanisa mengi, niliabudu kwenye makanisa kadhaa, mawili matatu, lakini mwisho wa siku Roho Mtakatifu aliniongoza kwenda kwenye kanisa dogo sana la Tanzania Assemblies of God linaitwa Riverside Kibangu. Sasa hivi anayechunga kanisa pale ni mchungaji Job Mwakibinga ambaye ndio makamu mwangalizi wa section yetu ya Magomeni chini ya Kanemba. Nikaenda pale nikamkuta yule mchungaji ameenda masomoni, na masomo yake alikuwa anachukua miaka 4, ndio kwanza ameenda kuanza. Na kanisa kumbuka limeanza 2009 lile kanisa. Mimi nimeenda pale 2010. Kwa hiyo mchungaji ndio ameondoka tu 2010 hiyo mwanzoni kwenda kusoma. Ana safari ya miaka 4. Kanisa lina watu kama 40. Na tulivyofika pale tayari nilikuwa na neema fulani ya Mungu. Alivyoniona nimehubiri mara moja mbili, akaniita mbele siku moja akawatangazia kanisa kwamba kuanzia leo, ilikuwa ni 2010, huyu kijana atakuwa ni mmoja wa wahubiri tegemeo hapa kanisani ambao tutawatumia. Lakini kwa habari ya maongozi kulikuwa kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Maria Nzalawa, ndio alikuwa mzee kiongozi. Kwa mimi nilikuwa nafanya kazi na yeye chini yake. Yeye alikuwa kwenye maongozi zaidi, mimi nilikuwa kwenye kuhubiri zaidi. Kwa mchungaji aliondoka kwa miaka 4 akiniacha na watu kama 30 40, kanisa ndio limeanza. Na namshukuru sana yule mchungaji kwa kuniamini kama kijana, kwa kunipenda na kunilea. Na wakati huo alipoenda akarudi 2014, 2013, sorry, 2013 akawa amemaliza masomo yake miaka 4 Dodoma. Alivyorudi akalikuta kanisa lina watu zaidi ya 100. Kwa hiyo aliniacha na watu 30 40, nikiwa na wale wazee wa kanisa wazuri wachapakazi. Nafasi yangu kubwa zaidi ilikuwa ni kuhubiri na kuhamasisha uinjilisti na kufanya baadhi ya vitu vya kimaongozi pale. Kwa kweli tulikuwa na timu nzuri. Akatukuta na watu si chini ya 100. Ndio maana nikakwambia eneo mojawapo la kumpima mtu kwenye wito ni eneo la matokeo. Kumbuka nimetoka Dareda, yule mzee ameona wito kule Babati na amenifundisha, na mimi nikashika neno lake, endelea kusoma huku namsikiliza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikaja pale ni mhubiri wa Injili, nimekabidhiwa kanisa na nilikuwa nafanya vizuri mpaka vijana wenzangu walikuwa wananiuliza, unawezaje kumanage, unasoma chuo kikuu huku unafanya vizuri? Na wakati huo chuo kikuu cha Dar es Salaam nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa CASFETA, ambao ni fellowship ya wanafunzi wa Pentecost vioni au mashuleni. Bado nilifanya vizuri. Kwa ni mwenyekiti kule, huku ni mhubiri wa kanisani ninayetegemewa sana. 2013 alivyorudi yule mchungaji akanipongeza, na mwisho wa siku akaniambia, mwanangu, nimeona hakika una kitu ndani yako, naomba nikupeleke chuo cha Biblia. Na mimi nikamwambia, baba, nitashukuru. Hilo ndio lilikuwa wazo langu. Kwa hiyo nikajaza fomu ya chuo cha kupanda makanisa wakati huo. Na mimi ni mtu ambaye ninapenda vitu systematic. I like systematic theology. Napenda theolojia ya kimkakati na iliyopangiliwa vizuri. Kwa hiyo niliamua kurudi chini na kuanza level ya certificate, nianzie kule. Kwa hiyo nilienda chuo cha kupanda makanisa Kitunda. Sina hela, nina bachelor degree ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kuna ajira nilikuwa naifanya mahali niliiacha, na gari walilokuwa wamenilipa walikuwa wamenipa nilirudisha, nikaamua kuanza moja. Na wakati huo pia bado sijaoa, na Mungu ndio akanipa sasa kumchumbia mke wangu huyu huyu Loveness. Wakati huo nikaenda chuo cha kupanda makanisa jimbo la Askofu Kameta. Chuo kiko Machimbo kule Kitunda. Nilipoenda pale nilimkuta mkuu wa chuo pale alikuwa ni mchungaji Samuel Mwaluvanda, akanipokea kwa ukarimu na kunikaribisha sana. Na aliyenitafutia ile nafasi alikuwa ni mchungaji Crispin Madembwe. Kwa hiyo nikaondoka Riverside nikaenda kule kwa muda. Nikiwa kule, ndugu mtangazaji, nikawa pia mchungaji msaidizi kanisa la Kitunda Kati Miracle Center chini ya mchungaji wetu Crispin Madembwe ambaye kwa sasa ni mkurugenzi wetu wa kitaifa wa idara ya maombi. Kwa hiyo nikawa mchungaji msaidizi wake kwa muda, huku naendelea kusoma chuo cha kupanda makanisa mpaka nikahitimu kwa kishindo. Nilivyotoka pale nikaagana na yule baba mchungaji Madembwe kwa amani, kaachana vizuri, na sitasahau kila mahali nilipopita, kila mchungaji aliweka alama kwenye maisha yangu. Mchungaji Molel alinilea sana katika mazingira yangu ya udogo. Mchungaji Martin Buha ndio aliyeona wito wangu ndani yangu kwa mara ya kwanza na kunipa tahadhari ya kusoma kwa bidii huku nikimsikiliza Roho Mtakatifu. Mchungaji Mwakibinga kwa miaka 4 aliniamini na yeye ndio aliyenifanya mchungaji msaidizi kwa mara ya kwanza. Uchungaji wangu Kwa mara ya kwanza ulitambulika TAG Riverside hapa section ya Magomeni. Kwa ninapoenda kwa Madembwe tayari nilikuwa ni mchungaji, sema tu sikuwa na kanisa la kulisimamia kama hivi ninavyofanya leo. Madembwe, moja alama kubwa aliyoiweka kwangu ilikuwa ni kunifundisha kuhubiri redioni. Nakumbuka mwaka 2013 na 14 alikuwa na vipindi sana redio Wapo. Wakati ule bado wako Kurasini, alinifundisha sana. Tunaenda naye, tunahubiri pamoja, akisafiri kihuduma ananiachia vipindi vyake na hubiri. Kwa hiyo tulienda kwa mtindo huo, sitamsahau na nasema kwa kweli Mungu ambariki popote pale alipo. Na labda kwa manufaa ya wasikilizaji wanaotusikiliza, ningalipenda tu kutoa ushauri mdogo, ndugu msikilizaji anielewe kwamba baba wa kiroho ana nafasi kubwa sana kwenye kukua kwa mtu kiroho na kihuduma. Hakuna mtu ambaye ameweza kuinuka kihuduma bila baba wa kiroho. Unapomtaja Elia, alimzaa Elisha. Unapomtaja Paulo, aliwazaa kina Timoteo, kina Luka, kina Tito na kadhalika. Unapomtaja Joshua, Joshua aliinuliwa kupitia mkono wa Musa. Kwa hiyo palipo na Joshua kuna Musa, palipo na Elisha kuna Elia, palipo na mitume hawa kina Petro kina nani walipita mikononi mwa Yesu mwenyewe. Kwa hiyo na mimi namtukuza Mungu kwa ajili ya hawa mababa wazuri ambao Mungu aliniinulia. Nilipotoka kwa Madembwe nilirudi kwa Mwakibinga tena. Nikafanya hadi 2014 mwezi wa 4, Mungu akanitaka niende Kigoma. Nikahamia Kigoma wakati huo. Kitaaluma nikiwa na bachelor degree ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kitheolojia nikiwa na hiyo certificate ya chuo cha kupanda makanisa. Na nilipofika kule nilikuwa mtumishi wa serikali kama mwalimu wa sekondari kabisa, lakini wakati huo huo nikaendelea na uchungaji. Kwa hiyo inawezekana pia kuendelea na mambo mawili kwa wakati mmoja. Issue ni kujua tu namna ya kumanage muda wako na ratiba vizuri. Kigoma nikaangukia chini ya mchungaji mmoja anaitwa Leonard Paulo kama mwangalizi, na nikatumika chini yake hadi 2015. Nikaachana naye nikiwa nimeacha matokeo chanya sana pale, na nilikuwa na mke wangu pia Kigoma, wilaya ya Kibondo, wilaya moja ya Kibondo, sehemu moja inaitwa Busunzu. Tulitoka pale tukahamia Lindi. Lindi nilienda pia kiserikali, niliacha kufundisha kama mwalimu wa sekondari, nikahamia kufundisha vyuo vikuu kama tutorial assistant au academic staff wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, tawi la Lindi, iliyo ilikuwa 2015. Kwa hiyo nilikuwa naenda na mambo mawili kwa wakati mmoja. Niko kule ni mtumishi wa umma, niko kule ni mtumishi wa serikali, lakini wakati huo huo ni mchungaji wa kanisa la TAG. Fika Lindi, askofu akanikaribisha na wakanipa jukumu lingine la kuwa msimamizi wa chuo cha kupanda makanisa, lakini wajibu ule sikuweza kuutumikia kwa sababu alivyoniteua tukafanya maandalizi yote na training zote, wakati ukafika tu nikahamishwa ghafla pia kwa sababu ya jukumu ambalo nilitakiwa kuja kulifanya hapa Dar es Salaam Kinondoni, makao makuu ya chuo chetu huria cha Tanzania ambayo ni taasisi ya serikali. Kwa hiyo nikarudi, ilikuwa ni mwaka 2016 sasa mwezi wa 7 au wa 8 hivi. Nilivyorudi nikakaa pale mwezi wa 8 hadi mwezi wa 10. Ni kwa wakati huo nikawa pale kanisa la TAG Kinondoni Revival Church, mahali ambapo mkurugenzi wenu wa NYTV yuko pale. Lakini kwa kweli nilikuwa ninajua ninapita kwa wakati mdogo, kwa hiyo sikujitambulisha kama mchungaji kwa wakati ule. Ifika tu nikawa mshirika 2016 mwezi wa 7 wa 8, naingia na kutoka na mke wangu, na wakati ule mke wangu alikuwa mjamzito pia, kwa hiyo nilikuwa sikupenda sana kujishughulisha na mambo mengi ya shughuli za hapa na pale. Baada ya kukaa miezi mitatu nikapata email kutoka African Union kwamba natakiwa nchini Cameroon kwenda kusoma shahada yangu nyingine. Nimeruka baadhi ya mambo kwa sababu ya muda. Hapo katikati kuna mengi yalijiri, nilirudi pia shule nikasoma bachelor degree in Bible and Theology ya Global University ambao ni chuo chetu cha Assemblies of God ambao nilihitimu mwaka 2015. Sasa 16 nikatakiwa kwenda nchini Kameruni, nikaenda kusoma Masters in Governance and Regional Integration ambao ilikuwa sasa ni shahada yangu ya tatu kwa wakati huo, na niliamua kuspecialize kwenye mambo ya utangamano wa kimataifa, regional integration.
Mambo ya kama ECOWAS, SADC, East African Community, na nilipata full funded scholarship, nilipata full funded sponsorship ya African Union. Darasani tulikuwepo watu 50 tu. Tanzania nilikuwa peke yangu, Kenya mmoja, Uganda mmoja, Rwanda mmoja. Kwa kila nchi walichukua mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo it was an international class. Tulikuwa ni darasa la kimataifa kweli kweli, na tulikuwa tunatumia lugha mbili. Kulikuwa na madarasa mawili, wale wa Kifaransa huku, wa Kiingereza huku. Katika 50 watu 22 tulikuwa tunatumia Kiingereza, tukaenda darasa la Kiingereza. Ila mtaala ni ule ule. Kwa hiyo nikafanya ile shule 2016 hadi 18. Nilipofika kule, ndugu mtangazaji, bado Mungu alikuwa ananitumia na bado Mungu alikuwa ananiandaa kwa ajili ya utumishi ambao alikuwa ameuweka mbele yangu. Na wakati huo nikawa mchungaji wa Assemblies of God tena kule Cameroon. Kwa hiyo nilipofika baada ya kuripoti chuo wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, nilienda kanisani na kujitambulisha kama mchungaji, na nilikuwa na barua iliyosainiwa na askofu wa jimbo langu, Askofu Masawe. Wakati huo nilikuwa chini ya jimbo la Askofu Masawe, lakini pia ilisainiwa na mchungaji Robert Swai wa Kinondoni. Pia alisaini ile barua kwamba huyu ni kijana wangu na ni mchungaji anakuja huko sasa, mpokeeni pale kwenye nafasi, mtumieni. Kwa hiyo nilienda kule, alivyoiona ile barua alini acknowledge kama mchungaji. Nikaendelea kutumika mpaka 2018. Nikiri kwamba kwenda kwangu kule kitaaluma, kimsingi hakukuwa kitaaluma. Katika kila jambo linalofanyika katika maisha ya mtu wa Mungu kuna mkono wa Mungu nyuma ya mambo. Mungu alikuwa amenipeleka kule kama missionary kwa wakati ule, kwa sababu kanisa la Assemblies of God Cameroon bado lilikuwa ni dogo na mpaka sasa bado ni dogo. Yako makanisa machache, sidhani kama wakati ule hata kama makanisa 100 yalikuwa yanafika nchi nzima. Alafu wachungaji walikuwa ni wachache, chuo cha Biblia kilikuwepo ni kimoja, nacho kilikuwa kinatoa tu diploma. Bado kulikuwa kuna mambo mengi. Kwa hiyo nilijikuta nina vitu vingi ambavyo ninaweza kutoa mchango chanya kule. Na wale watu walinipenda sana. Na eneo kubwa ambalo Mungu alinitumia ilikuwa ni kwenye mahubiri ya Roho Mtakatifu, watu kujazwa Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha, watu kufunguliwa. Nikaanza kuhubiri Injili kupitia makanisa Assemblies of God kule. Mwisho wa siku wakaanza kunifuatilia, wewe unatoka wapi? Kanisa lako ni lipi? Nikajitambulisha vizuri. Mwisho wa siku mweka hazina mkuu wa lile taifa akaamua kupanga likizo moja aje na mimi Tanzania. Hawajawahi kuliwaza kanisa la Tanzania likoje. Kwa hiyo nikaja naye Tanzania, akakaa wiki mbili, nikamkutanisha na baba yangu wa kiroho. Wakati huo sasa nilikuwa chini ya Mzee Magembe. Nikirudi Tanzania nilikuwa naangukia mikononi mwa Mzee Magembe kwa maelekezo fulani ya Mungu ambayo alinipa kwamba kuna vitu nijifunze chini yake. Kwa nilimkutanisha yule mweka hazina na Mzee Magembe, akampenda sana, akamfurahia na akafurahia huduma sana ya Mzee Magembe. Alivyorudi kule nchini kwao, akaenda kueleza sifa njema za kanisa la TAG kwa ujumla, na baada ya pale sasa wakapanga safari ya kitumishi, timu nzima ile kamati kuu waje sasa Tanzania wajifunze. Ndio akaja askofu mkuu wa Assemblies of God Cameroon, katibu mkuu wa Assemblies of God Cameroon, mweka hazina mkuu wa Assemblies of God Cameroon, ile kamati yao kuu wote kasoro mtu mmoja wakaja Tanzania, wakakaa siku 31 hadi 32. Na alivyofika sasa, kwa kuwa alikuwa ni viongozi wakuu sana, nisingaliweza kuwa manage mimi mwenyewe. Kwa hiyo ilibidi ni mombe Mzee Magembe akawa ndio mwenyeji wao, na yule baba anaupenda sana umisheni na utumishi uko ndani ya moyo wake. Kwa hiyo ni yeye aliyeandika barua za kuwaalika kwa ajili ya mambo ya visa, ni yeye aliyewapokea pale airport, ni yeye aliyewalisha na kukaa nao mwezi mzima na gharama zote. Nakumbuka kwa haraka haraka alitumia si chini ya milioni 8 kuwalipia hoteli na kuwalisha. Lakini pia sasa kwa kuwa alikuwa amekuja kujifunza, mimi nikabaki kuwa tu labda dereva na vitu vya hapa na pale kama kijana wa kutumwa. Lakini mzee wangu yule aliamua kuchukua jitihada za maksudi, akamwingiza askofu mkuu darasani, katibu mkuu darasani, mweka hazina mkuu darasani, wakawa wana madarasa kila siku asubuhi ya nadharia na jioni walikuwa na madarasa ya practical. Wiki mbili walikuwa na madarasa ambayo walikuwa wameita the School of Leadership.
Pale TAG Majumba Sita. Baadaye aliwachukua akawapeleka hadi Mbeya Igale, akafanya mkutano mkubwa sana, wakajifunza chini yake, wakarudi wakaa na madarasa tena ya hapa na pale. Kuna wakati tulienda nao paka Makambako kwenye mkutano wa Injili. Kwa kweli Mungu ambariki yule mzee. Aliichukua ile timu, mimi na mke wangu tukiwa mashahidi, akawalea, akawatunza, akawafundisha, akawashauri juu ya church leadership kwa kipindi kile chote. Baada ya pale wakarudi kwao, na baada ya pale na mimi bado nilikuwa na visa kule, nilikuwa na muda kukaa kule. Tukaenda na mzee Magembe akafanya utumishi mkubwa kule kwa wiki mbili, makongamano makubwa ya kitaifa ya wachungaji, akatembea vyuo vya Biblia, akafundisha vitu vingi. Baada ya pale tukarudi nchini. Nikumbuka nilienda mimi na mzee Magembe na kijana yake mmoja anaitwa Andrew Moses Magembe.
Asante. Moja kwa moja hebu tumsikie mama. Naamini kabisa hayo yote ambayo mchungaji anayazungumza tayari ulikuwa kwenye ndoa. Labda unaweza kutuambia chochote, labda ulikuwa unaonaje kwako, maana ni mume wako, mara hayupo yuko Kameruni, mara wageni, mara hivi. Kwako wewe ulikuwa unaichukuliaje? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naweza nikasema kwa ambao wananitazama, ambao wanajua huduma jinsi gani inakuwa, zaidi hapa nazungumzia wamama wachungaji. Haijawahi kuwa rahisi, lakini kwa sababu ni kitu ambacho pia Mungu anakuwa amekwisha kukuandaa wewe kuwa msaidizi kwa ajili ya kumsaidia yule aliyemuita. Kuna namna ambavyo Mungu pia anakutia nguvu. Kwa hiyo upweke upo kibinadamu, tukizungumza upweke upo, baba hayupo muda mwingi, saa zingine uko peke yako, uko na watoto, unakimbizana, lakini Mungu anatutia nguvu katika mazingira yote hayo ambayo tunakuwa tunayapitia. Na tunasema asante kwa sababu kipindi ambacho pia baba hayupo na wewe unakuwa busy sasa kumwombea, kumwambia Mungu msaidie kule aliko, lile ambalo umeweka ndani yake, basi afanye vile sawa sawa na mapenzi yako.
Labda katika utumishi ambao amekuwa akiufanya, labda kuna wakati labda ulikuwa kwenye hali fulani ngumu hivi mpaka ukasema jamani Mungu hivi kwa nini? Yani kuna siku labda ishawahi kutokea kitu kama hicho ukajisikia upweke uliopitiliza mpaka ukaona kwamba labda ingewezekana asingekuwa kwenye utumishi wa uchungaji na nini.
Asante sana. Kuzungumza ukweli, mazingira hayo huwa yananitokea, lakini ni nyuma. Ni nyuma kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba mazingira magumu huwa yanatokea. Na sisemi labda ndo mwisho au yamekoma, kwa sababu sijui Mungu anatamani amfikishe wapi. Kwa hiyo yamkini yanaweza yakaendelea kutokea, lakini sio shauri yangu mimi kufikiria kwa habari ya mazingira hayo au hayo magumu ambayo yatakuja kuja, lakini kwa mazingira ambayo nimekwisha kuyapitia tayari kuna maeneo ambayo nilikaa nikawaza mara mbili kwamba kweli kama huduma ndio iko namna hii, ni bora hata baba yamkini asingekuwa nini, asingekuwa mchungaji. Lakini namshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu katika hayo magumu ambayo nimepitia, yeye hakuniacha peke yangu. Alinitia moyo, akaniambia mwanangu hauko peke yako, na akafanya njia. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri, tunasonga mbele. Ni kwa nini? Ni kwa sababu neema ya Mungu bado ipo juu yetu.
Asante. Sasa tuendelee mchungaji. Baada ya kuwa umeshakaa kwa mchungaji Magembe, umeshafanya hizo huduma, umekaa umejifunza chini yake, sasa nini kilitokea mpaka leo hii na wewe umeweza kuwa mchungaji wa kanisa la huku Goba?
Asante sana ndugu mtangazaji. Na baada ya kuwa nimemaliza ule utume wa nchini Kameruni, nilirudi nchini Tanzania, na nilivyorudi nilipata maelekezo maalum ya kukaa chini ya mzee Moses Magembe kwa miaka kama mitatu ili nijifunze baadhi ya vitu vya msingi ambavyo vingenisaidia kwenye huduma. Kwa hiyo niliondoka mimi na mke wangu. Nakumbuka wakati huo nilimchukua na familia yote, na kuna vijana ambao nilikuwa nawaandaa kwenye utumishi, nikamwambia twendeni kwa mzee Magembe. Nikaenda nikamueleza mzee, nikajitambulisha na mapito yangu yote na hatua ambayo nipo, na kitambulisho changu cha uchungaji nilimuonyesha. Nikamwambia lakini nakichukua nakiweka mfukoni, ninaomba nikae chini yako kwa miaka mitatu kama mbeba mkoba. Kwa hiyo nisiwe na nafasi yoyote kwako, niwe tu mbeba mkoba. Unaenda mahali fulani kuhubiri, twende pamoja. Baada ya kuhubiri niruhusu tufanye analysis ya ile huduma, tuulize maswali na kadhalika. Kwa hiyo nimezunguka na yule baba kwa kiasi fulani, Makambako tumeenda, Arusha tumeenda, nje ya nchi tumeenda, Anahubiri, akimaliza pale tunakaa. Kwa hiyo ilikuwa ni shule ya miaka kama mitatu ya mimi kujifunza vitu vingi kwake. Kwa hiyo nilienda kwake makusudi kabisa kwa hilo. Miaka mitatu ilivyofika nikamwambia mzee, wakati wangu mimi nadhani umewadia wa mimi kutoka. Ninaomba sasa uniombee nipate eneo zuri kwa maana ya ardhi, lakini kwenye maeneo ambayo Mungu amekusudia nikapande kanisa. Na mimi kiu yangu ilikuwa ni kuanzisha kanisa ambalo ni jipya na sio kurithi kanisa kwa wakati huo.
Ngoja hapo hapo kwanza, wakati unafanya hiyo mizunguko huku na kule, tayari una familia hapo sasa, naona na kazi labda ulikuwa umeacha, labda hali ya uchumi nayo sasa ilikuwaje? Maana sasa pengine hauna kazi ambayo inakuingizia kipato na unatakiwa kutoka, lakini wakati huo familia inakutazama.
Asante. Asante ndugu mtangazaji. Kimsingi nilikuwa sijaacha kazi, ila nilichukua kitu kinaitwa study leave. Nilichukua ruksa ya masomo. Na kipindi kile kwa kweli, wakati nipo nje ya nchi kama nilivyosema, sikupata shida kiuchumi kwa sababu nilipata ufadhili wa African Union. Walinilipia ada zaidi ya milioni 10 na walikuwa wananipa hela zaidi ya milioni 1.5 kila siku kwa ajili ya kila mwezi kwa ajili ya matumizi yangu ya kawaida. Na mke wangu wakati huo alikuwa anasoma naye degree yake ya kwanza chuo kikuu, degree ya ualimu wa science, chemistry na biology. Kwa hiyo tulikuwa tunaweza kusurvive kwa mazingira hayo. Japo lazima nikiri kweli, kuna kipindi tulipita kwenye mazingira magumu sana ya kiuchumi. Yaani kuna wakati tulifika mapato yetu yalikuwa hayazidi 200,000 kwa mwezi moja, mbili kwa mwezi, na unatakiwa familia iishi. Kuna wakati tumekaa, mimi niliwahi kukosa hadi nauli ya daladala mara kadhaa, mara nyingi tu nikiwa hapa mjini. Sitasahau wakati mmoja nilipata ushawishi wa kwenda kuhubiri mahali. Ni kipindi ambacho kilikuwa kigumu sana kwangu. Nilikuwa nimeitwa kwenda kuhubiri mahali, mbaya zaidi ilikuwa ni kwenye msiba. Bwana njoo hubiri, na nikawapanga watu kila kitu, na mimi ndio mhubiri nilikuwa nategemewa kwenda kufanya mazishi ya yule mtoto aliyekuwa amefariki. Nakumbuka naanza safari, mtangazaji, sikuwa na hela kabisa. Nikajaribu kukopa kwa jirani, jirani hakuwa na hela. Kulikuwa kuna bubu moja jirani pale, nikajaribu kuongea naye kwa kibubu, nikajisemesha semesha kuomba hela, hana hela. Baadaye nikasikia sauti inaniambia nyanyua mabegi ondoka. Nikanyanyua begi langu rasket nikaweka mgongoni na briefcase ile, natoka sina hela hapo, naenda kupanda gari. Ile natoka nikasikia sauti inaniambia pinda kushoto, usinyoshe hiyo njia.
Mimi nitakuwepo, natamani nikuone na wewe.
Mimi binafsi nitakuwepo.
Je, unafikiri waimbaji gani watakuwepo?
Atakuwepo Ambwene, Asher, Joshua, Imani Kwaya, Penuel Kwaya, Sayuni Kwaya, bila kusahau Praise Team Mwenge watahudumu katika mkesha huo. Karibu sana, usipange kukosa.
Mkesha wetu utaanza saa 11 jioni mpaka saa 11 asubuhi. Tunawakaribisha wote, karibuni sana kwenye mkesha huu, na kwa mawasiliano zaidi piga namba 0658 123 338 au 0715 40 40 82. Karibuni sana Mwenge TAG kwenye mkesha wa mwaka mpya.
Usipange kukosa kwenye mkesha wa kukaribisha mwaka 2024 Mwenge TAG.